Kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe maiki. Jitieni nira yangu mjifunze, kwa kuwa mimi ni mpole.
Kwangu kwenye dhamira yenu na unyenyekevu.
Soma mwenyewe.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
Simama kidogo. Tujifunze kwa nani?
kwangu ambako ndio kwa Yesu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Kwa Bwana Yesu. Endelea. Very good. Kwa maana hiyo Yesu alikuwa mnyenyekevu.
wa moyo,
Kwa hiyo unyenyekevu ni Kiswahili, kwa Kiarabu ni Uislamu. Qur'ani 2:132.
Qurani 2:230
132.
132.
Aha.
Qurani 2:132 inasema, kwa wale wanaopenda kusoma, na hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Aha.
32
132.
132.
Aha.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, na Yakubu pia akawahusia wanawe, enyi wanangu, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagueni dini hii ya Uislamu.
Aha. Aha. Soma vizuri.
Hakika Mwenyezi Mungu amekuchagueni dini hii, basi msife ya nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Mpe. Mungu anasema Ibrahim na Yakobo baba au Israeli aliwahusia wanawe wasife, ila nao wamekuwa.
wanyenyekevu.
Kwa hiyo Waislamu unapotamka Kiarabu ndio Islamu, Kiswahili ni unyenyekevu. Kama vile unavyoona chachi Kiingereza, Kiswahili kanisa, na Islam ni Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu. Kwa unapouliza Uislamu ni nini? Uislamu ni unyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu. Na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Yaani ule unyenyekevu wake uko moyoni, yaani anaupenda kwa moyo wake wote. Kwa hiyo mimi nakushauri, najua hapo kuna watu wanakupiga tashwishi, lakini mimi ninakushauri kama unaitafuta haki, mimi ninakukaribisha katika Uislamu. Na ndiko alikokuwa akikaa Bwana Yesu na kuhubiri, ndiko alikofundisha, ndiko alikofanya ibada. Assemblies of God Yesu hajawahi kuwa, hakuna ushahidi huo. Sasa kama unajisikia kuwa Muislamu kwa mapenzi ya kuiokoa nafsi yako, karibu sana. Kama hujisikii, mimi sikulazimishi, narudia tena, hii ni kwa faida yako kwa mara ya mwisho. Uko tayari kujiunga na Uislamu?
Kwa sasa hivi bado siko tayari.
Asante. Mpe maiki msomaji mwingine, mpe huyo mwenye shati jekundu aliyekuwa na haraka. Msomaji wangu upo?
Naam, nipo.
Chukua Biblia yetu weka chini ya meza, chukua ya kwake weka juu, tumia ya kwake.
Sawa sawa, hapana shaka. Karibu. Uiweke hapa, iweke.
Naomba weka hapo Biblia yako tuitumie hiyo.
Uiweke hapo, sio wasiwasi. Haya,
Sasa ni hivi,
We mchungaji gani hata adabu una? Kwenye nyumba ya watu unakimbilia tu kusema. Mpe maiki msomaji. Mchungaji unakuwa na adabu, unafika kwenye nyumba ya watu, unasalimia, unakaribishwa, alafu unajieleza. Mchungaji una haraka. Una haraka ya wapi? Mkutano wako maiki yako hiyo utaikimbia mwenyewe hiyo. Labda Uislamu usiwe dini ya haki. Mpe maiki.
mchungaji leo amekuja na briefcase.
Kaja na briefcase yake na Biblia. Unaitwa nani mchungaji?
kwa jina naitwa Anyandwile Mwakajumba.
Nani?
Anyandwile Mwakajumba.
Ah?
Anyandwile Mwakajumba.
Anya nini?
Ni Mnyakyusa ndio.
Anyandwile. Hebu niso Anyandwile, Anyangwile.
Anyandwile, basi mpe Mnyakyusa ataandika jina langu hapo.
Naomba niandikieni Anya nini? Mwakajumba.
Ndio.
Nitatumia neno Mwakajumba. Asante imamu, nipe kalamu yangu. Hii Anyandwile, Anyangwile na nipa tabu. Bwana Mwakajumba, dini yako.
Mimi ni Mwadventista Msabato.
Wewe ni nani?
Mwadventista Msabato.
Dini yako nani?
Mimi Msabato.
Mpe maiki. Kutoka 28.
Kutoka 28 inasema, kwa wale walikupenda kusoma na kuandika.
Kama utaanza uongo mwanzo wa mahubiri, hatutafika. Kama utaanza mafundisho ya uongo mwanzo wa mahubiri, hatutafika. Rudia haya.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Mpe. Biblia imesema kweli, imedanganya?
Sijauliza maswali, maana mlisema wenye maswali. Subiri kwanza.
Utauliza.
Kama nyinyi mnafundisha ukweli, mtulie. Kwa nini mna haraka?
Subiri sasa.
Mnafundisha uongo.
Sikiliza. Kinachotupa wasiwasi sisi ni kwamba wewe unasema kitu kisichokuwepo. Mimi ninavyojua duniani hakuna dini ya usabato. Duniani hakuna dini ya usabato, acha uongo. Watu wote wanafahamu sabato ni siku, si dini. Kwa nini wewe useme dini yako msabato? Sisi tunachokataa kwamba wewe mwanzoni wa mahojiano tayari ushaleta uongo. Unasema dini yako msabato wakati Biblia inasema usabato ni siku. Sasa kama uko muongo mwanzo wa mahojiano, utakuwa mkweli mwisho wewe? Dini yako, mpe maiki, dini yako,
Asante. Sasa ni
dini yako.
mlikubali kwamba mnaruhusu maswali.
Lakini kwanza subiri swali kabla ya kuuliza, subiri basi.
Sasa je, ni swali ndio kuuliza? Basi tulia. Mtulie basi.
Kabla ya kuuliza swali, watu wote waliotangulia, kabla ya kuuliza swali,
Ni waongo bwana.
kabla ya kuuliza swali, watu wote waliotangulia waliulizwa dini zao. We mbona unakuwa muoga kutaja dini yako? Dini inakuwa kama kaa la moto. Kwani hiyo usabato nimekupa mimi?
Na maswali haya.
Mpe maiki, mpe maiki.
Asante.
Dini yako
Nimeshaeleza.
inaitwaje?
Nimeeleza.
Inaitwaje?
Basi haya maswali mliosema maswali, huwa hamjibu maswali.
Sharti letu ni hili, kabla ya kujibu swali, sharti letu kabla ya kuuliza swali, utaje jina lako, utaje na dini yako tu.
Ndio mseme hivi basi. Nimeshataja.
Inaitwaje?
Si umesoma hapo kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote.
Nini? Siku ya saba?
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Aha.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Je, Mungu anamwagiza mnyama?
Aha. Kwa hiyo sabato ni siku ya kufanya ibada ya nani?
Si anamwagiza binadamu?
Ya kufanya nini?
Anamwagiza binadamu apumzike.
Kufanyaje?
Kama ni msabato utapumzika.
Siku ya?
Ya saba
Kwa hiyo siku ya saba ni siku ya?
ni Sabato ya saba.
Siku ya? Sio?
Si Mungu ndio alivyozungumza?
Sio?
Asi uliniuliza dini ni unyenyekevu.
Sio? Takbir.
Dini ni unyenyekevu, sio kwamba ni kanisa.
Sasa kumbe sisi tulikuwa tunataka hiyo dini Uislamu.
Wewe uliuliza. Dini ni unyenyekevu.
Uislamu takbir.
Subiri.
Ayauliza swali sasa. Sisi tulikuwa tunataka useme dini Uislamu ndio tulikuwa tunataka. Sallallahu ala Muhammad.
Asante. Ndio. Unyenyekevu, wezi ni wanyenyekevu.
Takbir. Takbir.
Walevi ni wanyenyekevu, wezi ni wanyenyekevu. Subiri kwanza.
Aya, Waislamu na wale ambao mnasikiliza mkutano pale, wale wote ambao mnasikiliza mkutano pale, naomba mnielewe vizuri. Wewe shekhe nenda kakae, mimi nimeshakuelewa. Wale wote mnaosikiliza mkutano pale, pale kwenye jukwaa tunamruhusu mtu akuuliza maswali. Tumeweka viti kwa upendo ili nanyi mkikaa muwe mnakaa kwenye foleni ya kuuliza. Ikiwa hamtaitumia demokrasia hiyo vizuri, kama mwenyekiti na msimamizi wa mkutano huu, nitaamrisha benchi hiyo itoke na nyi wa pembeni muondoke hapa. Kwa hiyo mkitulia, Waislamu hatuna maneno na nyinyi, lakini mkileta vurugu hapo mnaondoka na mtakaa hatua moja nyuma, kwa sababu mkutano huu si lazima Mkristo aulize. Si tutafikisha tu hata kama nyinyi hamtauliza. Tunataka ustaarabu. Waislamu wakifurahishwa waseme takbir, Allahu Akbar. Wakristo wakifurahishwa waseme haleluya, amen. Tusifanye fujo, tusipige makelele, hatujifunzi kitu. Dini si ushabiki, dini ni maisha yetu. Ukicheza na dini umecheza na maisha yako. Usipige kelele, unapigia kelele maisha yako. Mpe maiki ndugu yetu. Swali lako sasa.
Nina maswali mawili.
Washa mic.
Swali la kwanza, umesema kwamba aliyesulubiwa ni Simoni Mkirene, lakini katika Biblia haijasema Mkirene. Katika Luka 23 mstari wa 52 mpaka 56 anaeleza maneno haya ili tumuone aliyesulubiwa na akaenda kaburini ni nani.
Subiri kidogo kabla hujasoma haya.
Swali la kwanza.
Subiri kidogo kabla hujasoma haya.
Ndio.
Nimesema mimi kasulubiwa Simoni Mkirene au tumesoma maandiko?
Asante. Kama ulisoma maandiko, je, ulikuwa mtafuta ni Yesu, ulikuwa mtafuta Simoni Mkirene?
Sasa swali na swali tutafika. Hiyo aya niliyosoma ikathibitisha kasulubiwa Simioni, iko kwenye Biblia haipo?
Aha. Asante. Sasa je, uliyekuwa kwanza
Jibu swali kwanza, ipo haipo?
ipo.
Kwa hiyo Biblia inathibitisha na Simoni kafanyaje?
Simoni alimpokea msalaba.
Akafanywaje?
Si kwamba alisulubishwa, haijasema hivi.
Soma Marko mwenyewe, tuirudie hiyo aya.
Na utasoma Luka tena.
Sawa, kwanza tukubaliane kwenye aya hiyo.
Hapo tukubali. Tutakubaliana zote mbili.
Sawa, 15:21 Luke Marko.
Ndio.
Mpe msomaji.
Leta na mimi nisoma.
15:20 21 inasema hivi, wale wanaopenda kusoma na kuandika.
Na moja. Aha.
15:21 inasema, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simeoni Mkirene.
Mashamba, soma vizuri.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita kutoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Skanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Mpe maiki kwanza ndugu yetu. Sisi sote Kiswahili tunajua. Bwana Mwakajumba. Bwana Mwakajumba, sote Kiswahili tunajua vizuri, maana ni Watanzania halisi.
Ndio. Ndio.
Wakamshurutisha katika lugha ya Kiswahili, wanaoshurutisha wengi mmoja.
Wakamsurutisha, walikuwa ni wengi.
Anayeshurutishwa
Anasurutishwa bebeshwe msalaba yule Simoni Mkirene.
kwa hiyo ni mmoja.
Ndio anayeshurutishwa.
Mpe maiki,
Auchukue msalaba. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
mpe. Wakamleta kwa Kiswahili fasaha, wanaoletwa wengi au mmoja?
Wanao
Wanaoletwa, wakamleta, wanaoletwa ni wengi, mmoja.
wakamleta, yani walikuwa ni wengi wanaopeleka pale manake.
Anayeletwa
Anayepelekwa pale ni mmoja.
ambaye kabeba nini?
Aliyempokea msalaba huyu, anaelezwa hapa aliyempokea msalaba Yesu ni Simoni Mkirene.
Ambaye ni nani? Mpe maiki,
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee. Wakamsulubisha.
mpe. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee. Wakafanyaje?
Asante. Wanayempa ni nani sasa? Subiri.
Aliyekuja na msalaba ni nani?
Ndio maana mimi nimekupa andiko tuangalie ni nani.
Aliyebeba msalaba ni nani?
Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi kama unaitumia Biblia?
Subiri kidogo. Kwani mimi nimetoa msahafu?
Maana usiwe na wasiwasi, tulia.
Subiri kidogo. Kwani hiyo aya niliyotoa mimi ni msahafu?
Kwa nini? Asante. Utulie maana wewe umesema ni
Mwakajumba, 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 tuwe wa kweli.
ndio. Ni mkweli sana.
Mimi nimesoma Biblia Qur'ani.
Aha, kama unasoma Qur'ani, kwa nini una mashaka?
Aya hiyo ni Biblia Qur'ani.
Basi usiwe na mashaka, utulie.
Mwakajumba, tukubaliane hapo ili tuende aya nyingine.
Asante.
Kwanza tukubaliane hapo ili tuende aya nyingine.
Je,
Taratibu za mjadala, mimi nikitoa aya tunakubaliana, tukihama utasema pamoja na majibu mazuri, lakini ipo aya nyingine.
kumbe Asante.
Kwanza tukubaliane hapo, aliyeletwa na msalaba na kusulubishwa ni nani?
Ni mfalme wa Wayahudi.
Ata rudia, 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 mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki msomaji.
Sasa palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu yake, mfalme wa Wayahudi.
Rudia haya, usitafute kuleta ujanja hapa.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Ehe. Ehe.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee.
Ehe. Ehe.
Wakamsulubisha.
Mpe. Nani kaletwa Golgotha na msalaba?
Aliyeletwa ni Yesu.
Nani? Rudia 21, rudia 21.
Ni Yesu.
Wakamshurutisha.
Eh.
Wakamshurutisha.
Eh.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Skanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Eh. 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 Mpe. Nani kabeba msalaba?
Umerudia lile lile fungu la kwanza. Hujaendelea kusoma, umetumia ujanja.
Kwa ujanja wako usiojulikana.
Ala, kwa hiyo leo Wakristo mnaikataa Biblia eh?
Pia ujanja amerudia hili.
Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza Wakristo mnasema Biblia maneno ya uongo.
Sasa hivi kufikiaje? Umerudia la kwanza hujaendelea.
Takbir!
Tulia kwanza.
Takbir! Kwa mara ya kwanza Wakristo wa Tunduma wanaikataa Biblia. Maana ile si Qur'ani, ile Biblia. Si tunasoma Biblia Marko 15:21-24. Kwa mara ya kwanza leo tunajifunza Wakristo hawataki Biblia. Tena Biblia kaja nayo mwenyewe kutoka nyumbani. Leo anasema andiko hili mnalirudia mara mbili. Msomaji, Shamte, Shamte 15:21 Marko.
15:21 inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Skanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Nani? Nani? Ili mpe. Kitabu gani hicho?
Unarudia lile lile fungu. Ni Marko 15 mstari wa 21 ni ule ule.
Laki sawa kabisa. Marko 15:21.
Ndio someni. Subiri.
Nisikilize. Marko 15:21.
Ni mjanja, subiri. Ni ile ile unayosoma muda wote.
Biblia Qur'ani.
Unasoma ile ile muda wote hujaendelea.
Biblia Qur'ani.
Asante, ni Biblia.
Biblia inasema kweli inadanganya.
Sasa kwa nini
Inasema kweli inadanganya.
wewe ndio muongo? Subiri. Nisome.
Biblia inasema kweli inadanganya.
Wewe ndio muongo mzee.
Biblia inasema kweli inadanganya.
Unataka nisome? Haya, nisome.
Msomaji ataki maiki. Msomaji 15:21, rudia hapo hapo.
Naam, naam, naam. 15:21 Marko, kwa wale waliopenda kusoma na kuandika,
Ehe. Ehe. Eh.
wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Skanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Eh. Ehe. Eh. Mhm. Mpe. Kitabu gani hicho?
Subiri. Wewe unasoma je, utaelewaje?
Kitabu gani hicho? Kitabu gani hicho?
Subiri. Acha nisome.
Msomaji. Msomaji.
Naam, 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 naam.
Haya.
Naam.
Rudia haya.
Haya, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba.
Ehe.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Skanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Eh. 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 Mpe. Mpe.
Wanaishia hili hawasomi.
Ataki. Mpe. Mpe.
Kama mnafundisha.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumswalieni mtume.
Allahumma salli sallim alayhi.
Tumswalieni mtume.
Allahumma salli sallim alayhi.
Aya, sasa demokrasi kwanza ninaitoa. Naomba lile benchi la wale watu watatu waliokaa pale lichukuliwe, na nyie tafuteni pa kusimama. Na naomba nyuma ya ule mkutano mzee Mwashilindi naomba umwache. Mzee Mwashilindi naomba umwache.
Takatifu, takatifu.
Ehe.
Marko 15:21 inasema, kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika,
Ehe. Eh. Eh.
wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Skanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Eh. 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 Mpe. Nani amebeba msalaba?
Asante. Aliyebeba msalaba ni huyu. Haya.
Nani amebeba msalaba?
Ndio najibu sasa.
Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki. Aya, chukua maiki, chukua vitu vyako, nenda mtu mwingine.
Nenda.
Hatuna muda wa kupoteza. Tunaomba kiti. Hatuna muda wa kupoteza. Shika maiki hiyo wewe msomaji. Kaka nenda, tuachie kiti hapo. Nenda kapumzike kwanza. Ikitoka Wanzuki kichwani takuja kuuliza swali. Takuuliza mko watu wawili sasa tunamjibu nani? Wewe huyo mwenzio. Nenda kafundishe kwanza klabu yenu ya mpira. Haya, mpe maiki huyo kaka alikuja sasa hivi. Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa jina naitwa Josephat Mbwaga. Habari za jioni.
Ngoja kidogo. Josephati Mbwaga.
Mbwaga. Ndio.
Mbwaga. Samahani, ngoja niandike jina lako nisije nikakuita wewe. Desturi na utamaduni wa Kiislamu unakataza.
Bwana Josephat Mbwaga, dini yako?
Mimi dini yangu Assemblies of God.
Assemblies of God. Naam, swali bwana.
Swali langu ni kwamba huyu Yesu, Wakristo wanasema Yesu alikuwa ni Mkristo na Waislamu wanasema Yesu alikuwa Muislamu. Je, Yesu alikuwa upande gani?
Asante. Hayo ndio maswali yanatakiwa. Hata mtu anaposikiliza anajua hawa watu wamekwenda shule. Waislamu wanasema Yesu Muislamu, Wakristo wanasema Yesu Mkristo. Ukweli ni kwamba Yesu alikuwa dini gani? Mi nafikiri maandiko yatatoa majibu. Mpe msomaji microphone.
Tayari.
Haya, Yohana
Yohana 4:25 inasema.
4:25.
Yohana 4:25 inasema, kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika. Yohana 4:25 inasema, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo,
Mpe maiki kwanza. Yule mwanamke akamwambia Bwana Yesu, najua yuaja Masihi aitwaye nani?
Kristo.
Sawa kabisa. Mpe msomaji,
naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
mpe maiki. Yule mwanamke anasema huyo Kristo atakapokuja yeye atatufunulia mambo.
Mambo yote.
Mpe msomaji.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Mpe maiki. Bwana Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe, kwamba yeye Yesu ndiye nani?
Ndiye Kristo.
Kwa hiyo Kristo ni nini?
Jina
La nani?
la Yesu,
Sio nini?
sio dini,
Sio dini. Kwa hiyo ukisikia Yesu Kristo, maana yake ni jina ama cheo cha Bwana Yesu. Lakini Yesu kama Yesu alikuwa na utaratibu, na mtu yoyote ukitaka kumjua dini yake, mtazame taratibu za ibada yake. Sawa si sawa, ndugu yangu? Naam, sio sawa.
sio sawa. Ndio.
Ukitaka kumjua mtu dini yake utamjuaje?
Kwa mfano kama madhehebu kama hii Assemblies of God, Assemblies of God wanapingana sana na Waislamu ambao ni kama Wakristo. Je, hawa Wakristo wenyewe ina maana wanajihangaisha au wanamwomba Mungu?
Kabla hatujaenda kwenye Wakristo, kwanza tumtazame Yesu ambaye ndiye kioo tukiwa tunamgombea baina ya Waislamu na Wakristo. Bwana Yesu, ili tumjue kwamba ni mtu wa dini gani, tutazame taratibu zake za maisha kiibada. Kwa sababu ili uwe mwokovu lazima ibada zako ziwe na unyenyekevu na upendo mbele za watu, tena ukizifanya katika nyumba takatifu ya kanisa. Sawa?
Ndio,
Ili uwe Muislamu utaonekana unasali kwa kusujudu katika nyumba inayoitwa msikiti. Sawa?
ni sawa.
Kwa hiyo ukimwona mtu anaingia kanisani, dini yake inaitwa,
Mkristo,
akiingia msikitini,
Muislamu,
4:44 Luka.
44 Luka inasema, kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika, inasema 4:44 inasema hivi: basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Mpe. Andiko linasema basi Bwana Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi ya wapi?
masinagogi ya Galilaya
Ukimwona mtu anahubiri kwenye misikiti, ana dini gani?
ni Muislamu,
Akihubiri makanisani,
ni Mkristo
andiko linasema Yesu kahubiri wapi?
katika sinagogi Galilaya.
Sawa kabisa. Unalijua sinagogi?
Sinagogi ni nyumba, ni jengo lililojengwa,
Kwa Kiswahili linaitwaje?
sio msikiti wala kanisa.
Sawa kabisa. Msogezee Biblia asome mwenyewe. Hebu tusaidie wewe katika hayo maandiko hapo. Soma mwenyewe. Soma kwa sauti kidogo tusikie. Imeandikwaje?
Hapa imeandikwa sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kitabu gani hicho? Qur'ani hiyo?
Haya ni maelekezo ya maneno,
Ya maneno kwenye kitabu gani?
ni Biblia.
Unaiamini? Iangalie vizuri, inawezekana Biblia ya Waislamu. Iangalie vizuri, sio ile ile unayosoma kila siku.
Hapana, katika Biblia kuna Agano Jipya na la Kale. Agano Jipya linaweza likakubali kitu na Agano la Kale linaweza likakataa kitu. Je, hii Biblia iko upande gani?
Sawa kabisa. Subiri kidogo. Sawa kabisa. Kuna Agano Jipya na Agano la
La Kale
maneno ya tafsiri ya Biblia. Neno sinagogi liko kwenye Agano Jipya la Kale,
ni Agano Jipya.
ambalo wewe unaliamini unalikataa.
Mi Biblia kiujumla nzima, Agano Jipya na la Kale naiamini.
Inasema sinagogi ni msikiti wa.
Msikiti wa Galilaya wa Wayahudi,
Sawa kabisa. Yesu alikuwa ni Msukuma.
alikuwa Myahudi,
Myahudi akiingia kanisani dini yake inaitwa,
Mkristo,
akihubiri msikitini.
Muislamu.
Kwa kuwa Yesu kahubiri msikitini.
Je, bado ninauliza,
Najua unauliza, kwanza tujibu hili kwanza. Tumekubaliana kwamba Myahudi akihubiri msikiti kanisani anakuwa nani?
Mkristo,
Akihubiri katika tempo anakuwa dini ya,
Muislamu.
katika sinagogi anakuwa, akihubiri msikitini anakuwa.
Yani maana ya sinagogi Biblia inavyoeleza ni msikiti.
Kwa kuwa Yesu alihubiri msikitini, dini yake inaitwa, kwa hiyo Yesu ni
Muislamu, Muislamu.
ndio hivyo dini yake hiyo.
Bado nauliza,
Uliza tu kaka.
je, ni kwa nini Yesu kipindi kile anaingia kwenye masinagogi walimpinga, alafu mambo mengi aliwakataza wanaoyafanya katika yale masinagogi, alafu hapo hapo walivyokuwa wakifanyia biashara katika yale masinagogi alivuruga vuruga vile vitu walivyokuwa wanafanya biashara pale. Je, mtaamini vipi kuwa Yesu alikubali yale masinagogi?
Sawa. Kwanza ndugu yangu, Yesu kama Yesu ni lazima awakataze watu kufanya maovu kwa sababu yeye ni kiongozi. Ndio maana leo mimi unaniona niko hapa nafanya mkutano wa dini na wakataza Waislamu wasimkosee nani?
Mungu
Kwa hiyo mimi ninapohubiri namna hii sio wote wanaopenda, kwa sababu wapo watu wako chini ya dhambi, kwa maneno yangu wanafanyaje?
wanachukia
Lakini kunichukia kwao hakuninyimi nafasi ya kuwa mimi ni nani?
ni Muislamu,
Very good. Sasa swali linakuja, ikiwa Yesu aliingia katika mahekalu akapindua meza, vipi apindue meza, si ndio?
ndio
21:12 Mathayo mtakatifu.
21:12 Mathayo Mtakatifu, kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika, inasema 21:22 Mathayo Mtakatifu
Nasemaje? 21:12 Mathayo mtakatifu.
12 inasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni,
Naam. Mpe maiki. Andiko linasema Bwana Yesu aliingia ndani ya nini?
ya hekalu,
Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza ndani ya nini?
ya hekalu.
Mpe maiki.
akazipindua pindua meza za wabadilifu fedha, Akazipindua pindua meza za wabadilifu wa fedha.
Rudia tena hapo. Hapo afu wabadilifu hakuna. Soma vizuri.
Akazipindua pindua meza za wabadili fedha
Mpe. Bwana Yesu alipoingia ndani ya hekalu akapindua meza za wabadili nini?
Fedha
Sawa kabisa. Wakati anapindua meza za wabadili fedha, wakati huo wale wauza njiwa na wafanya biashara wameshafukuzwa ndani ya nini?
ya hekalu,
Kwa kuwa wameshatoka ndani ya hekalu, yeye yuko peke yake ndani ya hekalu, bado anafanya kazi ya kubadili na ya kupindua nini na nini?
meza na njiwa zile zilizokuwepo
Mpe.
na viti vyao
Mpe. Alipindua meza na nini?
na vitu vyao, viti,
Viti, sio vitu. Viti. Kapindua meza na nini?
viti,
Mpe msomaji.
waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Akasemaje? Mpe maiki. Alipopindua viti na meza akasema imeandikwa, hekalu limeandikwa kuwa litaitwa nyumba ya nini?
nyumba ya Sara,
Kwa hiyo Yesu alifahamu wazi kwamba hekalu ni jengo la kufanyia nini, lakini wale waliweka viti na nini.
Sara na meza,
Kwa hiyo Yesu akapindua viti na meza kwa sababu alikuwa hataki kuona ndani ya nyumba ya sala kuna nini ambayo inapangwa na nini na nini.
kuna biashara, njiwa, meza,
Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu, nyumba ya ibada haihitaji nini
viti, meza.
wala wapi kwenye viti na meza kati ya kanisani na msikitini.
Kanisani
Kwa hiyo Mungu hapendi wala Yesu hapendi nini?
viti wala meza,
Kwa hiyo wapi kusikokuwa na viti wala meza?
ni msikitini,
Kwa hiyo huko ndiko kwenye nyumba ya nani?
nyumba ya wafanyabiashara
Huku kwenye kusiko na viti wala meza huku. Hii ni nyumba ya nani?
ya ibada
Na ile yenye viti na meza?
ni kama biashara
Kwa hiyo ukiona mtu kapanga viti na meza katika nyumba ya ibada, hiyo ni nyumba ya?
ya biashara.
Kwa hiyo kanisani nyumba ya? Ayo maiki, ngoja kwanza bwana, ngoja ndugu yangu, unaenda wapi sasa? Josephat, mbona unataka kuniacha? Josephat, mbona unataka kuniacha?
Naam,
We bwana unayepiga picha hapa, mimi naona hata utaratibu wa picha unakushinda. Maana simuoni yule msemaji kule. Bwana, sema ukweli tu.
sawa, nimeelewa.
Unaonaje ujiunge na Uislamu kwa manufaa yako Josephat? Kweli kabisa, ikiwa unatafuta haki na dini ya Bwana Yesu, mimi nakushauri kuwa Muislamu. Mimi nimekuwa Muislamu sio by choice, ni by chance, sio by chance, by choice. Nimekuwa Muislamu kwa kutafuta Uislamu na ujua Uislamu. Kama ingekuwa kuna dini kinyume na Uislamu ya Bwana Yesu, basi mimi nisingekuwa Muislamu, kwa sababu najua historia za dini. Hiyo Assemblies of God unayosema wewe ambayo unaabudu hivi sasa ni kanisa lililoanzishwa mwaka 1919 katika mji wa Arkansas, Marekani, katika General Meeting Protestanti iliyokutana pale makanisa 3200. Sasa kama imeanzishwa 1919, waliozaliwa 1905 walienda motoni. Lakini Uislamu ni dini ya asili tangu Adamu mpaka Muhammadi. Kwa hiyo mimi ninakushauri Josephat, inusuru nafsi yako kuwa Muislamu. Leo ni maisha haya ya kupita. Jana kulikuwa na wenzetu wanapenda maisha, lakini walikata roho katika ajali pale Mpemba. Hawakupenda wale kufa, lakini wakati ulifika. Walitamani wapate chansi kama hii, lakini waliikosa. Mungu kutupa uhai anatujaribu, tutashukuru au tutakufuru. Josephat, nusuru nafsi yako kuwa Muislamu, na ninakwambia hivi kwa kuwa ninakupenda.
Na
Mimi kuwa kwako Muislamu sipati chochote,
ni kweli,
lakini ninakushauri uwe Muislamu ili upate uzima wa milele.
Naam, nataka niulize swali dogo la mwisho.
Inshallah Mungu akuongoze.
Ni kwamba wale waliokuwa wamepanga meza katika zile sinagogi, wale walikuwa ni Waislamu au Wakristo?
Wale walikuwa ni Mafarisayo wa dini ya Kiyahudi, Judaism. Na wao waligawika katika makundi mawili, kuna Mafarisayo na Masadukayo. Wale Masadukayo na ambao wanaamini, hawaamini kiama, hawaamini kifo, yani habari ya kufufuliwa, hawaamini habari ya moto wala pepo. Hawa ni watu wabaya sana, Mafarisayo na Masadukayo. Na Bwana Yesu aliwataja sana Mafarisayo kuwa ni watu wenye tabia mbaya na watawapoteza watu. 23:1 Mathayo.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari ya nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Mpe maiki. Bwana Yesu anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, mnamfanya mtu, mnazunguka bara na pwani mkimtafuta mtu mmoja ili kumfundisha uongofu. Akisha kufanyika uongofu, mnampotosha na kumfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili ya nyinyi wenyewe. Kwa hiyo Mafarisayo ni watu waliokuwa wanaijua kweli Torati, wanaifahamu, lakini ilifika wakati wakishamhubiria mtu akakubali mazingira ya mafundisho yao, wanampotosha kuifuata Torati na wanamfanya muasi zaidi mara mbili ya wao. Kwa hiyo Mafarisayo na Masadukayo ni watu wabaya, na ndio maana walipojua kuwa hekalu ni nyumba ya Mungu, wakaketi wakafanyia biashara ili watu wasifanyie ibada. Yesu alipoligundua hilo, akawafukuza, akapindua meza zao, akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Kwa nini alisema nyumba yake itaitwa nyumba ya sala? Kwa kupindua meza pamoja na viti. Kwa sababu Yesu alijua nyumba ya sala huwa inatandikwa nini kwa ajili ya ibada. Yoeli 1:13. 13.
13.
Nasemaje?
Sikilizeni, sikilizeni mkaomboleze.
Hebu rudia hapo.
12 moja 12.
13 hapo hapo.
Sikilizeni Yoeli.
Amna, soma vizuri.
Jikazeni mkaomboleze.
Jikazeni mkaomboleze, hakuna sikilizeni.
Haya, jikazeni mkaomboleze. Enyi makuhani, pigeni yowe. Enyi wahudumu wa madhabahu, njooni mlale usiku kucha katika magunia.
Mpe. Kwa hiyo nyumba ya Mungu inatakiwa itandikwe nini?
Magunia.
Magunia. Ndio maana Waislamu tunaweka mikeka. Tena unaona hiyo wanaitoa ndani wanakalia hapo, hamna benchi. Yaani hiyo unaona wanakalia kina mama inatandikwa sasa hivi ndio tunayosalia huko ndani. Kwa hiyo Bwana Yesu alisema kwamba lazima watu waondoe meza pamoja na viti katika nyumba ya hekalu, kwa sababu ni nyumba inayopaswa kutandikwa gunia. Kwa sababu likiwepo gunia ndio utaweza kusujudu. Na ibada ya Yesu ilikuwa ni kusujudu. Hawezi kusujudu kwenye benchi, atatoka ngeu. Lazima kutandikwe gunia apate nafasi ya kwenda. Allahu Akbar. Umenifahamu bwana? Ngoja kwanza, wewe mbona unataka kumnyang'anya maiki mwenzako wakati sijakuruhusu? Utakaa tu hapo. Ngoja nimalize na huyo. Haraka ya nini? Umenielewa vizuri ndugu yangu?
Nimekuelewa.
Hapo asikutie mtu tashwishi. Kila mtu ana wakati wake na kila mtu atauliza. Huyo anayeshika Biblia anayetaka kukimbilia kukaa hapo na kuhakikishia ukiwapa hata kaa dakika 15 atakimbia hapo. Wala usimuogope yule. Kaa sikiliza kwanza. Okoa imani yako na nafsi yako. Utakapokwenda motoni huyo hakusaidii. Uongo kweli?
Ni kweli.
Utakapoenda mbinguni huyo huendi naye wala mimi. Uongo kweli?
Ni kweli.
Ongoa nafsi yako. Uko tayari kumfuata Bwana Yesu katika dini yake?
Bwana Yesu niko tayari kumfuata.
Aya, njoo uwe Muislamu rafiki yangu. Njoo, mshike mkono rafiki yako, njoo naye. Njoo ndugu yangu. Njoo uwe Muislamu. Njoo rafiki yangu. Mpe maiki. Mpe maiki. Sijakuelewa hapo. Umeridhika kuwa Muislamu kama Bwana Yesu?
Mi Bwana Yesu huwa namfuata na niko tayari kumfuata muda wote hadi siku zote zinazokuja.
Subiri kidogo. Kumfuata vipi? Wewe unamfuata Yesu vipi?
Kupitia hii Biblia.
Je, Biblia inasema Bwana Yesu alikuwa dini gani?
Islam.
Kwa nini wewe umekuwa Mkristo wa Assemblies of God?
Mimi sifuati ile nyumba iliyoandikwa Assemblies of God.
Unafuata nini?
Nafuata Biblia na kanisa nililokuwa nalo ambao ndio mwili wangu.
Kwa hiyo kanisa ni mwili wako, ndicho wewe unachokifuata.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Hufuati dini ya Bwana Yesu,
Sifuati majengo.
hufuati.
Jengo lililoandikwa msikiti au Assemblies of God.
Sasa nisikilize vizuri sasa. Bwana Yesu kama Bwana Yesu alikuwa Assemblies of God?
Hapana.
Wewe umejifunza kwa nani kuwa Assemblies of God wakati Yesu hakuwa hivyo?
Ile nyumba imeandikwa Assemblies of God, mimi huwa naenda tu pale kusikiliza neno, yani wanichangie mawazo katika hii Biblia, sehemu ambayo sijaijua nijue vizuri.
Swali, Bwana Yesu katika maisha yake ashawahi kuingia kwenye jengo kama hilo ili kuhubiri?
Hapana.
Mpe msomaji 12:26 Yohana.
12:26 Yohana inasema, anifuate mimi,
Bwana Yesu anasema ikiwa mtu anamtumikia, cha kwanza anatakiwa amfuate nani?
Amfuate Yesu.
Kwa hiyo kila alichofanya Yesu na sisi tunatakiwa tufanyeje?
Tufuate kile
Mpe huyo.
nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Mpe. Alipokuwa Bwana Yesu ndipo watumishi wake watakapo.
kuwapo pale
Tumeona mahubiri ya Bwana Yesu yalifanywa ndani ya ambalo ni.
sinagogi, msikiti,
Kwa hiyo mimi na wewe ili tuwe watumishi wa Yesu inabidi tujifunze ndani ya
ndani ya sinagogi, msikiti,
ambalo ni. Wewe unajifunza wapi?
katika Biblia.
Kupitia nyumba gani?
Nyumba sio kwamba nitaingia tu katika ile jengo lililoandikwa Assemblies au msikiti. Nyumba mimi popote pale nitakapokuwepo, polini, maeneo yote yale, nitamwomba Mungu na kusali.
Yesu anasemaje? Yesu anasema uongo? Yesu anasema uongo?
Hapana.
Anasema kweli. Yeye na sisi watumishi wake.
Nasi tuwepo.
Anasema yeye alikuwepo ndani ya nini kwa mujibu wa andiko, mahubiri yake?
Alitembelea ndani ya masinagogi.
Wewe na mimi tukiacha kuingia ndani ya sinagogi tumemfuata, tumemkana.
Hapana. Ukiingia ndani ya, kuto kuingia ndani ya sinagogi sio kumkana Yesu. Kuto kuingia ndani ya sinagogi sio kumkana Yesu.
Kweli?
Sio kumkana Yesu.
16:1 Yohana.
Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu.
Mpe. Basi ndani ya sinagogi alihojiana na Wayahudi na waliomcha.
Mungu,
Kwa hiyo wacha Mungu kwa mujibu wa Biblia wanapatikana ndani ya.
sinagogi,
Kwa hiyo na wewe ili uwe mcha Mungu inabidi uingie ndani ya ambalo kwa Kiswahili ni.
sinagogi, msikiti.
Wewe unaenda wapi?
Naomba niulize swali.
Uliza.
Ina maana ukiwa uko polini, sehemu ambako hakuna sinagogi wala msikiti wala kanisa, ina maana hutasali na kufanya ibada kumwomba Mungu
Kusali na kuhubiri ni vitu viwili tofauti. Kusali unaweza ukasali hata chumbani kwako, lakini kuhubiri kwa maana kupokea mafundisho kwa mujibu wa andiko inabidi ufanye ndani ya.
ndani ya sinagogi?
Mimi sizungumzii kusali. Kusali hata nyumbani kwako unasali. Sio Waislamu wote wanasali msikitini. Wengine wanasali majumbani mwao na haikatazwi. Lakini inapofika swala mahubiri tunakaa sasa tunajifunza kama hivi. Kwa hili na wewe ukitaka ucha Mungu juu ya mahubiri ulitakiwa ingie ndani ya sinagogi. Sikulazimishi isipokuwa nakushauri. Narudia tena, uko tayari kuinyenyekeza nafsi yako kwa Mungu uwe Muislamu? Kama hauko tayari si tatizo mimi kwangu, kwa sababu hii ni kwa faida yako.
Nashukuru.
Uko tayari?
Mbele za Mungu niko tayari siku zote, hata nilipokuwa nafika hapa niko tayari mbele za Mungu siku zote.
Kwa hiyo uko tayari kujiunga na Uislamu?
Uislamu ni nini?
Uislamu 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo.
Inasemaje?
Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu.
Hapana, fika kwanza.
Nimefika mwalimu.
Soma vizuri basi.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Aha. Mpe maiki. Jitieni nira yangu mjifunze kwa kuwa mimi ni mpole.
Kwangu, Kwenye dhamira yenu na mnyenyekevu.
Soma mwenyewe.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Simama kidogo. Tujifunze kwa nani?
Kwangu, ambako ndio kwa Yesu.
Kwa Bwana Yesu, eh? Endelea.
Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Very good. Kwa maana hiyo Yesu alikuwa mnyenyekevu Kwa hiyo unyenyekevu ni Kiswahili, kwa Kiarabu ni Uislamu.
wa moyo.
Qur'ani 2:132.
Qur'ani 2:230.
132.
132.
Aha.
Qur'ani 2:132 inasema, kwa wale wanaopenda kusoma, na hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Aha.
32.
132.
132.
Aha.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe.
Aha.
Na Yakubu pia akawahusia wanawe.
Aha.
Enyi wanangu, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagueni dini hii ya Uislamu.
Soma vizuri.
Hakika Mwenyezi Mungu amekuchagueni dini hii, basi msife ya nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Mpe. Mungu anasema Ibrahim na Yakobo baba au Israeli aliwahusia wanawe wasife, ila nao wamekuwa
wanyenyekevu.
Kwa hiyo Waislamu unapotamka Kiarabu ndio Islamu, Kiswahili ni unyenyekevu. Kama vile unavyoona chachi Kiingereza, Kiswahili kanisa, na Islam ni Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu. Kwa unapouliza Uislamu ni nini? Uislamu ni unyenyekevu mbele za